لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصalihin. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. إخوة الإيمان والإسلام، حيا الله هذه الوجوه الطيبة النيرة وجعل مثواكم ومثوانا الجنة وطبتم وطاب ممشاكم. Katika kikao hiki almubaraka ambacho tumekaa kwa ajili yake, tumekaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kana Allahu ma'ahu falam yafqud shay'an. Ukishafanya jambo lolote kwa ajili ya Allah, uko katika stara ya hali ya juu na taufiki ya hali ya juu. Usiwe na kukata tamaa kwa jambo lolote unalolitaka, kwa sababu umekimbilia katika maiyatullah na unachokifanya ni kwa ajili ya Allah. Na hapa nimeona wazi kwamba mustakbal wetu ni very bright inshallah biidhnillah, kwa sababu tuko katika jambillah. Maana mshairi akasema, ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farija Allah. Alyasu yaqta'u ahyanan bi sahibihi la tayasanna fa innal kafiya Allah. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maysaratan la tajza'anna fa inna as-sani'a Allah. Idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu al-balwa huwa Allah. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allah. Huyo ikiwa ndio target yako, ndio lengo lako, ndio hadafuka al-asma, abshir. Na sote bila shaka hilo ndo lengo letu. Inshallah mafanikio yako pamoja nasi inshallah. Lakini katika mambo ambayo nimetakiwa nizungumze ni mambo ya elimu, na elimu ndiyo elimu. Mmoja akawahi kusema, hal alilmu fil islami illa faridatun wa hal sadat ummatun min ghairi taallumi. Yani haikuwa elimu ikitajwa katika Uislamu isipokuwa ni faradhi miongoni mwa faradhi, ni jambo la lazima. Sisi Waislamu tukiambiwa kitu ni lazima, huwa tunajua maana yake na kukipata kwake kuna faida gani na thamani gani, na kukikosa kwake na kukiacha kwake kuna hasara gani. Anasema halil ilmu, yani mal ilmu fil islami illa faridatun, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa hal sadat ummatun bighairi taallumi. Na umeona wapi wewe umma uliokuwa bwana, umma uliopata fadhila na sifa bila ya kusoma? Hakuna. Lakini kitu ukitaka kujua ubora wake na fadhila zake na ukubwa wake na umuhimu wake, angalia zile fadhila za kile kitu na zile sifa kilichosifiwa nazo. Katika Quran kuna aya ambayo ulama tafsiri walivyoizungumza na kuisherehesha katika sura Ali Imran, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu. Hii ni shahada katika shahada nzito walizowahi kuzizungumzia katika Quran, hii ni moja. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist La ilaha illa huwal azizul hakim. Hapa Mwenyezi Mungu anashuhudia, shahida Allahu binafsi annahu la ilaha illa hu. Hii mambo hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Yeye mwenyewe kwanza ameshuhudia hilo. Kisha nafasi ya pili, wal malaika, na malaika wake wakashuhudia hilo kwamba hakuna mola wa haki anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Nafasi ya tatu, wa ulul ilmi, na wale waliopewa elimu. Ulama tafsiri wanasema undhuru kaifa badaa Allahu binafsihi thumma thanna bimalaikatihi thumma thalatha bi ahli alilmi wa kafa hadha li ahli alilmi sharafan. Anasema tizameni waungwana, tizameni jamani, vipi Mwenyezi Mungu ameanza yeye mwenyewe, kisha namba mbili akawaweka malaika wake wenye kushuhudia hilo, kisha namba tatu akawaweka watu walio na elimu, na hilo la kuwekwa katika shahada hii watu wa elimu limewatosha kwamba huo ni utukufu aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, lakini kama hiyo haitoshi, elimu ukitaka kujua ukubwa wake na fadhila yake na umuhimu wake, iangalie hadithi ya Abu Umama ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fadlul alim ala al-abid kafadli ala adnakum wa inna Allaha wa malaikatahu wa ahla as-samawati wal ardi hatta an-namlata fi juhriha wal huta fil bahri la yusalluna ala muallimi an-nasi al-khair. Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake na walio mbinguni na walio ardhini, hata samaki baharini na wadudu sisimizi, wadudu chungu katika mashimo yao, wote hawa wanamswalia mwalimu mwenye elimu anayewafundisha watu mambo ya kheri. Mtume kaanza, fadhila za mwenye elimu ni kubwa hata kuliko mtu mwenye kufanya ibada, kwa sababu ya elimu ina utukufu wake. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu hili swala amelileta, lakini sio swala la kawaida. Je, wapo sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui? Ni mambo muhimu sana ambayo sisi tuliokuwa hapa duniani lazima tuyajue kwanza kabla ya kuingia katika jambo la watu waliopewa elimu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kama ubora wa mtu mwenye elimu juu ya mtu mwenye kufanya ibada tu, ni kama ubora wangu mimi Mtume kwa watu wengine wote. Ubora wa Mtume ukoje kwa wale watu ambao ni wa kawaida walio chini yake wote? Bila shaka ni ubora mkubwa sana. Lakini pia jambo la kuombewa dua, inna Allaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu, yeye Mwenyezi Mungu ambaye anapokumiminia na kukusalia, wanasema ulama salat min Allahi rahma, na anakumiminia rehma zake. Yusalluna alaikum ayuha ulama, kwa kuzimimina rehma zake na mapenzi yake na thawabu zake na kheri ambazo ziko kwake subhanahu wa ta'ala. Kuombea dua na malaika, dua malaika munajatun istighfar, kukuombea wewe msamaha mwenye elimu. Kumbuka kwamba malaika katika sifa zao, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Je, dua zao zitakuwaje kwako wewe? Alafu wengine wanaokuombea ni viumbe wengine walio mbinguni na ardhini, walio katika maji baharini, samaki na wadudu wengine wote hawa. Mtume anasema la yusalluna ala muallimi nnas alkhair, wanamuombea mtu mwenye kufundisha watu kheri. Hapa tumeona kwamba ili upate haya mambo lazima uwe na elimu. Uingie katika shahada kule lazima uwe na elimu.
uingie katika watu wenye kumiminiwa rehma na Allah na kusaliwa na malaika na viumbe wengine, kuwaombea dua, lazima uwe na elimu. Na ndio maana ikawa Muislamu hana mbadala wa elimu. Anasema Mtume katika hadithi nyingine, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. Ukiona mtu amepewa elimu hususan katika dini, basi ujue amependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ishara kubwa ya kupendwa na kupendelewa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Amekupa elimu hususan ya sheria na fikihi, sababu elimu ya fikihi nayo ina miza ya kipekee. Ndio maana wenye kusema wenyewe wakasema, idha ma'tazza ahlul ilmi biilmin fa ahlul fiqhi aula bi'tizazi fakam min faihin yafuhu wala kamiskin wa kam min ta'irin yatiru wala kabazi. Anasema watu wakijifakhirisha na elimu zao, fa ahlul fiqhi aula bilihtizazi, basi wale waliopewa fiqhi ni aula zaidi wao kujifakhirisha na fiqhi zao. Mtume sema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Lakini pia anasema kuna manukato mengi yananukia, lakini sio kama miski, na kuna ndege wengi wanaruka, lakini sio kama bazi kozi. Kwa ajili hiyo elimu pia zinapishana. Ndio maana Imam Shafi aliwahi kusema alilmu ilmani, ilmu ni elimu mbili muhimu mno, na si kwamba hizo nyingine si elimu, lakini anataka kukupa kwa sababu sisi tumesomeshwa fiqhul awlawiyat, yani which one should come first, ambazo vitu vinataka kuja mapema mapema na ni nadra kuvikosa kwa Muislamu. Ilmu al-adyani, ilmu dini au ilmu al-fiqhi lil-adyani, elimu ya kwanza, elimu ya fiqhi kwa ajili ya dini, wa ilmu tibbi lil-abdani, na elimu ya tiba kwa ajili ya mili. Na Imam Shafi alikuwa akihusia akisema, ukienda pahali katika kijiji, katika mji, katika nchi, pahala popote ambapo hakuna watu wawili hawa, usikae, hama hama. Nani? Almuallimu watabib. Ukikosa hapo, hakuna mwalimu anayeonyesha watu njia kama hivi, na hakuna daktari wa kuangalia nafsi na mili ya watu inataka nini, inaumwa nini. Hapo pahala sio pazuri. Ndio maana mshairi akasema, innal muallima wattabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama fasbir lijahlika fasbir lidaika in jafauta tabibahu wasbir lijahlika in jafauta muallima. Sasa wawili hawa usiwachezee, kuwa na ihtiramu kubwa kwa wawili hawa, mwalimu mwenye elimu na daktari. Ukimdharau daktari, endelea kuteseka na maradhi yako, vumilia kuugua kwako. Ukimdharau mwalimu, vumilia ujinga wako. Na hawa ndio watu katika jamii ambao tumewatoa thamani mno, tumewatoa thamani. Mtu ambaye anahifadhi kitabu cha Allah katika moyo wake, Ulama wanasema alladhi yahfadhu kitaba Allahi baina jambaihi falyalam annahu yahfadhu wahyan fi jambihi ghaira annahu la yuha ilayhi. Mtu ambaye kitabu cha Allah amekihifadhi na kitabu hicho ndio mwanzo wa elimu. Ukisoma mwanafunzi wowote, hakikisha kwamba Qur'ani inakuja mwanzo wa elimu zako. Unasoma Qur'ani na unaihifadhi. Ndio pale ukaona anaendesha tuktuk, lakini sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja alma, inapendeza kweli kweli. Daktari anakupima, lakini unasema wa idha maridtu fahuwa yashfini. Na ndio lengo la haya tunayoyaona kutoka kwa chairman na mudir. Nuridu an yakhruja min hadhihi al-umma saiqu alalimu alladhi yahfadhu alquran, tabibun muslimun ya'malu amaliya jarahiyya wa huwa yatlu alquran, tabiba muslima ambaye anakwenda kuhandle kazi zake huku anakuambia maneno mazuri ya Allah.
Wawe navyo hivi vitu katika maisha yao. Na mtu wa kawaida yoyote anauza mikate kule Zanzibar, wanaona watu wanauza yale mikate maarufu ya Zanzibar Captain, kwa sababu ameshakaa kidogo Zanzibar, anaijua ile. Wenyewe Zanzibari ile hawezi kuikosa, hata Ulaya wanaagizia boflo zile za Zanzibar. Basi anapeleka baskeli yake huko, utamsikia idha jaa nasrullahi wal fath wa raaita, wenyewe kule wanasema kazi na dawa. Kazi na dawa maana yake ni zile shughuli unaona wenye kubeba zege, utaona katika miji mingine wanatukana. Wewe peleleza na watu wengine wenye kufanya mazoezi, kuna nyimbo wanaimba matusi, ndio kazi na dawa ile, lakini wamekwenda upande mwingine. Lakini utaona Qur'ani inasomwa au mtu anaimba wasf madhi ya Bwana Mtume Muhammad kukhafifisha, kama alivyokuwa Mtume akifanya wakati anajenga msikiti. Si mnasoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Alikuwa akighani mmoja na wengine wanaitikia na mwingine na Mtume huko ana abaina abaina abaina. Yote hii ni kukhafifisha ile thiqali ya kazi ambazo watu wanafanya. Sasa ikiwa ni Waislamu wameleleka katika jambo, utakuta katika kila jambo lake, hata ile kazi na dawa yake Qur'an. Kimwona mama anambembeleza mtoto, utasikia anasoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Lakini wakwetu unasikia mtoto mzuri atakwenda skuli, mtoto mbaya atakwenda Ulaya. Watoto wanasema bora niwe mbaya niende Ulaya, kwa sababu watoto wetu wanatamani kwenda Ulaya, bali wengine sema bora nikawe mbwa Ulaya kuliko kuwa mtu hapa Afrika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini sasa kuhifadhi Qur'an kutakufanya wewe ni mtu special, kwa sababu Mtume anasema hamalatul Qur'an, anasema ahlullahi ashabul Qur'an au ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuh. Kama unataka kujua wateule wa Allah ni watu ambao wana Qur'ani katika vifua vyao. Bali waliopita wengi miongoni mwa watawala hili jambo walikuwa wakili motivate, kama ilivyoitwa jalsa hii na chuo hiki, kama Umar ibn Abdul Aziz alipoingia tu katika ukhalifa wake, qarraba alqurra alalimun alalimin qarrabahum wa baada shuara, wale wenye elimu wenye Qur'ani wakaja karibu tena, kukawa kumewekwa vitu maalum vya kuwa vinawashajiisha katika hili jambo. Bali Bani Umayya hivyo hivyo, Bani Abbas hivyo hivyo. Bali wakati mwingine mtu anasimama kule anasema ya Amira almu'minin alayya duyunun kathira iqdi daini, naomba deni langu lilipwe, nilipie, sina uwezo. Alikuwa anamuuliza hal tahfadhu shay'an min alquran? Na haya mmeyaona wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Alipokuja yule mwanamke akasema ya Rasulullah, niowe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaonekana haiko interested katika hili. Akaja mmoja akasema ya Rasulullah, kama wewe humtaki mimi namtaka. Mtume alimuuliza una hiki, una hiki, una hiki, una hiki katika mahari yake. Mmoja katika alilomuuliza hal tahfadhu shay'an min alquran, una Qur'ani yoyote? Hii yote ni kuwashajiisha watu wawe na Qur'an katika vifua vyao. Sasa kama unataka deni nililipe, je, unanihifadhia aya zozote katika Qur'an? Yule bwana akasema la. Akasimama mwingine pembeni akasema na mimi nataka deni lilipwe langu. Akamuuliza wewe unayo Qur'an? Akasema naam. Sura gani? Akasema sura fulani. Iqraha, soma. Akaisoma. Akasema mlipieni deni lake. Hii ni kuwa motivate watu waijue kwamba Qur'ani kama wanavyofanya wazee wetu. Mwingine akajua hapa naweza nikalipiwa deni langu na mimi, akanyanyuka, una chochote? Sina Qur'an. Hadithi za Mtume? Sina hadithi. Una ash'ar, abiyati zozote zenye hekima? Sina. Una habari zozote za watu wa kale unaweza ukazi, ilmu yoyote? Sina. Yule khalifa alikuwa anacheza kitu fulani, wana kama wamepumbaa hivi na mwenzake. Basi yule mtu kaja hapa, alivyoulizwa maswali yote hakujibu. Yule akamwambia tuendelee. Akamwambia tuendelee vipi? Kuna mtu hapa? Anasema hapa hakuna mtu, tuendelee. La Quran, la hadith, la ash'ar, la abiyat, la hikma, la shay. Kwa hiyo hakuna mtu hapa.
Ndio maana kusema arrijalu arbaa, angalau una chochote katika haya hukuwa nacho. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri, hadha alimun fasalu. Watu ni wanne, mtu anajua na anajua kwamba mimi najua, huyo ndiye alim, muulizeni. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa rajulun yadri wala yadri annahu yadri, na mtu wa pili anajua lakini hajui kama anajua. Hadha nasi talibul ilm fadhakiru, huyu amesahau, mkumbusheni kwamba wewe unajua. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, na kuna mtu hajui na anajua kwamba mimi sijui, na huyu pia ni talibul ilmi ambaye anajitambua. Faallimu, mfundisheni, msomesheni, huyu ataruka, atakwenda katika daraja ya pili. Na mtu wa nne ni rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, huyu mtu hajui na hajijui kwamba yeye hajui. Nasema hadha mughafilun, huyu ameghafilika. Hadha, anasema huyu vile vile jahilun famkutuhu. Na hawa ndio wengi, na hawa ndio ambao wanaharibu hata katika mambo yetu ya dini. Leo dini imevamiwa. Utaingia pahali utakuta watu wamechukua nafasi za mufti, nafasi za qadhi, nafasi za alim rabbani, wamezichukua wao. Hukuti katika jambo lolote la kidinia. Huendi ukakuta watu ni madaktari bila ya kusomea, wala mainjinia bila ya kusomea, wala cheo kama cha captain bila ya kusomea. Basi tu utaikuta hiyo katika mambo ya elimu na dawa. Imekuwa ni uwanja, au wanasema Watanzania ni shamba la bibi, kila mmoja anajiona kwamba ana haki, yuko pale. Na hii ni dalili ya Kiyama. Bwana Mtume alituambia, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min ibadihi wa innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu bighairi ilmin faaftau wa dhallu wa adallu. Anasema miongoni mwa alama za Kiyama ni elimu kufutwa, na kufutwa kwake ni kuondoka kwa wanachuoni. Nyinyi angalieni Mombasa tulikuwa na wanachuoni wangapi? Leo yantakilu wahidun tilwa al-akhar, huyu anaondoka na kuja mwingine anaondoka. Wa kullu man yarhal la nara man yasuddu faragha, kila anayeondoka tukitafuta wa kuvaa viatu vyake hatumuoni. Kwa hiyo tunaondokewa kila kukicha. Sasa hawa ndio wanachuoni wa kesho, hawa ndio ulama wa kesho. Lakini wale ulama walilelewa aimmatul arbaa wote, kama sio wote, wengi muadhamuhum wamelelewa na akina mama. Imam Malik ukisoma historia yake amelelewa na mama, mzazi mmoja tu, mama peke yake. Imam Abu Hanifa pia ulama wanasema babake alifariki akiwa mdogo, baadhi yao. Imam Shafi alikuwa yatima. Imam Ahmad ibn Hanbal vile vile. Wote hawa wamelelewa na mama. Lakini mama alipokuwa mama kweli, al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raq. Kwa ajili hiyo basi elimu ilikuwa wakati walipokuwepo wenye kujua umuhimu wake, ilikuwa paka katika rahalatihim, vikao vyao, kwanza wanauliza elimu. Sisi leo tunauliza nini katika jamii yetu na society yetu? Ndugu zangu, Imam Shafi aliwahi kusema maneno mazuri kuhusu elimu. Akasema elimu hii, elimu anasema kwanza, anasema alilmu yarfa'u baitan la imada lahu waljahlu yahdimu baita alizzi washarafi. Elimu inanyanyua nyumba hata isiyokuwa na nguzo, lakini pia ujinga unavunja nyumba iliyokuwa ni palace ya kupendeza kabisa, lakini kwa sababu ya ujinga zote hizi zinaondoka kwa sababu elimu haipo pale. Imam Shafi anasema raaitu alilma sahibuhu karimun walau waladathu abau liamu walaysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'azzima anhu alqaumu alkiramu. Mimi nimeiona elimu, mwenye kuwa nayo huwa ni mtu mtukufu, Watu wenye elimu ni watu wakubwa, hata kama wamezaliwa na wazazi wasionayo, ile elimu inawapamba, nao wazazi wao wanapata heshima ile kutokamana na mwenye elimu yule. Elimu tu, lakini ujinga hauna dawa. Asema kullu da likulli da'in dawaun yustatabu bihi au yustatabu biha illa alhamaqata a'yat man yudawiha, kila gonjwa lina dawa zake za kutatua maradhi hayo, isipokuwa ujinga umewashinda madaktari. Sasa wazee wakiwa hawana elimu lakini wakataka kuchukua nafasi watashindwa. Wasema hii katika baadhi ya mtoto alikuwa na elimu, sasa watu wakajua baba yake alikuwa na elimu zaidi kuliko yule mtoto, lakini kumbe ni kinyume chake. Basi kapata tu zile rasharasha za mtoto. Mtoto ikawa anaudhika sana, kwa sababu anajua hivyo sivyo alivyo baba yake, lakini baba alikuwa anang'ang'ania aonekane yeye ndo top ya kila kitu, yule mtoto si chochote si lolote. Na ikija hii ikipambwa pamba ikiekezwa kama vile, utakuta kweli sema kama baba hali, kama mtoto hali yake ije, baba atakuwaje? Bila shaka yeye ndo atakuwa kila kitu. Basi siku moja mtoto alikuwa anatafsiri Quran pale katika msikiti. Wakati anatafsiri, wameshapanga na baba yake, baba, nataka nikunyanyue heshima yako, watu wajue kwamba wewe umesoma kuliko mimi. Basi mimi kidogo nitajitelezesha katika kutafsiri Quran, nitajifanya kama nimesahau. Basi we babangu ukiwepo pale, yale maneno maneno kwamba we nisawazishe, nisawazishe, watu watajua leo ameingia mwenyewe. Basi akawa anatafsiri Suratu Yusuf, akafika akalahu, akawa anatafuta akalahu akalahu akalahu, ile dhib kajifanya kama kaisahau. Basi baba akasema akalahu namir, amemla taiga. Baba ndo akazidi kukosea, ile kilma alichoambiwa na mwanao dhiibu pia kakisahau. Kwa hiyo sikio la kufa lazima usome tu, hata ukiact hizi acting zote zitafika pahali tena ukiwa na nguo na maguo yale ya kielimu, na ndo watu wakikufikiria hii utakuja kuharibu zaidi, kwa sababu vitu viwili vinamchongea sana mtu: umri wake na mavazi yake. Hapa watu watamtafuta mzee, yuko wapi sasa? Huyu mzee ameishi sana, anajua mengi. Babu, njoo nyumbani kwetu, kuna moja mbili tatu. Sasa umefuata we mzee, una kitu kweli walichofikiria hawa watoto kama unacho? Mfano kafa mtu, wale watoto maiti wanamuogopa, twendeni kwa mzee fulani. Kumbe mzee yeye ndo wa kwanza anayeogopa maiti. Kwa experience yako wewe, watoto wanaona umeshazika maiti wangapi wewe, umesha attend maziko mangapi, yamekukuta mambo haya kama sanda ngapi umeshona wewe, umri wako umekuchongea. Sasa wakikufuata hawakipati walichokitarajia na mavazi yako. Niwaambie kisa ambacho huwa nakisema sana kuhusu mavazi. Mimi zamani nikija nyumbani huwa nasafiri navaa t-shirt na jeans kwa sababu nipate ile flexibility ya mambo ya safari. Basi siku moja hapa Moi International Airport alinifuata bwana mmoja akanipa dola nafikiri 10 zile au 15. Akaniambia, bwana, sisi haturuhusiwi kufika kule duty free, naomba kanunulie. Akanitajia aina fulani ya pombe, naomba kanunulie, nikifika kule mimi itakuwa hatia, kwa hiyo ninunulie alafu niletee. Sasa leo natumwa pombe mimi kwa sababu nimevaa, ningevaa nguo kama hii, yule bwana asingenituma, angejua kwamba hawa Waislamu si tunawajua. Lakini pale hakutofautisha kati ya Uislamu au non-Muslim.
Japo zile ni nguo ambazo tunavaa. Mimi nikamkatalia kistaarabu kwa njia nzuri, kamwambia mimi ni Muislamu na wewe unajua katika pombe Mtume amelaani watu 10, mmoja ni mwenye kwenda kununua akamletea. Usije ukasema mimi sinywi, nimemletea yeye tu, na wewe umemsaidia, kwa sababu Allah sema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Basi akapologizana, anisamehe sana, sikujua, basi na mimi nikamsamehe. Lakini nikachunguza kilichonifanya nitumwe pombe ni nini? Ni jinsi yangu na t-shirt yangu niliyovaa. Basi kutokea siku hiyo nikawa nabadilisha mavazi. Sasa mavazi hayo pia yatakuchongea wewe. Bwana ameingia imamu mkubwa hapa leo, amekufa mtu, sala ya maiti tusalie, mara unaonekana una rukuu na una sujudu katika salatul mayit. Kama yule aliyokuwa katika msikiti siku ya Ijumaa, watu wamejaa msikitini, kavaa nguo yake nzuri, mke wake kamtia mauturi, kamfanyia kila aina, akawa safu ya mbele kabisa. Sasa bahati mbaya ikatangazwa, bwana leo imamu hakuja. Kwa ajili hiyo akaangaliwa katika watu walio safu ya kwanza, aliyekuwa na mandhari mazuri kuliko wote ya uimamu na ukhatibu alikuwa yeye. Basi akakaribishwa bwana, na wala hakukaribishwa, kasukumwa kwenye mimbar huyo, akapelekwa. Alipopanda mimbar baada ya kutoa khutba, aliwaambia mwana kitu kimoja, ushhidukum anna zawjati taliq, mimi nyinyi ni mashahidi zangu, mke wangu kuanzia sasa hivi nimeshamuacha. So, kwa nini? Anasema yeye ndo aliyotaka yote haya, kunivisha na kunifukiza, na sasa amenipandisha cheo ambacho sio changu. Nyinyi mmeghurika na hii appearance yangu na hivi nilivyo, lakini mimi siye. Kwa hiyo vinachongea hivi vitu ndio maana na hali ambayo wewe utajichukuta. Sasa angalau uwe unajua baadhi ya mambo japo kwa uchache, kutokana na umri wako. Mzee, watoto wakikufuata, unajua maiti anafanywaje, anatiwaje kwenye sanda, anakoshwaje, anapambwa vipi, anaswaliwaje, anazikwaje. At least uwe unayajua haya kwa uzee wako. Kule kuwa mzee pia elimu, na elimu kwetu sisi wametufundisha wazee wetu wakasema minal mahdi ila lahd, haina cheo maalum kutoka katika utoto mpaka ujana. Lakini pia hii elimu usisome kwenye mitandao, mtafute mwalimu, shekhe, umlazim usome kutoka kwako. Man dakhala fil ilmi bila shaykhin kharaja min alilmi bila shay'in, anaingia katika hii elimu bila ya shekhe, bila ya mwalimu, basi atatoka bila ya kitu. Na wengi hawana walimu. Anasema mimi sanatu nafsi binafsi, mimi sina mwalimu, mimi nimejiraise mwenyewe, nimejisomesha mwenyewe, nimefanya. Lakini baada ya mwalimu ni hatari. Huwa natoa mfano, nasema yuko mmoja mtumishi katika ndege, alivyoingia katika ndege kufagia, baada ya kufuata lake la kufagia akapata book note pale imezungumzia kuhusu namna ya ndege kurushwa. Kwa hiyo ukitaka ndege iwake engine, washa kitufe fulani, akawasha. Ukitaka ndege ianze kuanza kwenda mbio, washa kitufe fulani, akawasha, akaona hiyo inakwenda. Kumbe kuendesha ndege ni rahisi. Ukitaka iruke, washa kitufe fulani, akawasha, hiyo ndege ikaruka. Sasa wakati anataka sasa ishuke, kabla ukitaka ishuke ndege na iland, chukua buku kama hii katika library iliyo karibu nawe. Huko kuna library. Qalu inna lillahi wa inna. So, hii ni mifano ya mtu kujisomea. Hii ni mfano ya mtu, mimi najua English, kwa hiyo mimi naweza nikawa dokta. Mimi najua Kiarabu, basi elimu hainisumbui, nitajisomea tu. Huwezi, kuna vitu vingine unataka uelekezwe. Ukijisomea utakuja kuona alhayatu saudau dawaun likulli da illa almaut. Nyoka mweusi ni dawa ya maradhi yote isipokuwa kifo. Ala, kumbe nyoka mweusi dawa. Utaingia msituni utatafuta nyoka, na bahati yako asikupige sumu yake. Utamchukua, utafanya supu, utakunywa, utakufa. Lakini kama una mwalimu utasema hii imekosekana, hii ni alhabatu sauda, sio alhayatu sauda. Wewe mwenyewe kwa mwenyewe utasahihisha.
Sasa wale wasiokuwa na walimu, mistake kama hizi huwa zinafanyika nyingi. Utakuta katika mitandao tunapotezwa, tunapotezana, tunaingilia kazi zisizokuwa zetu kwa sababu tu tumeignore hii mambo ya kwenda kupiga goti na ukasomeshwa. Wanangu mliokuwa hapa mbele yangu nyote wadogo hapa, takriban mimi ninaye mtoto ana zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo mnaweza mkawa watoto wangu. There is no better than education. Hilo utambue wewe, huwezi ukawa mtu yoyote kama hukusoma. Na mwalimu ni mtu muhimu kama alivyosema Mtume na wengine wenye hekima. Wa mwisho ni huyu Amiru Shuara alivyokuja akasema, qum lilmuallimi wa fihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita a'dhama. Umemuona mtu wapi mkubwa wa khaira, mtu bora kuliko yule yabni anfusan wa uqula, mtu ambaye anazijenga nafsi, anajenga akili, anajenga watu. Ili swala la kuwajenga watu ni swala kubwa, ndo jambo la Mtume. Na ndio maana Mtume, juzi nilihudhuria Maulid Sayyidi Ahmad Badawi, mufti wetu, mwalimu wa walimu zetu, alisema neno pale, anasema Mtume anasema balighu anni walau aya, nifikishieni. Hadithi hii ni hadithi sahihi ambayo anaisimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume anasema balighu anni walau aya, nifikishieni japo aya. Lakini hadithi hii akasema ina mambo matatu makubwa. Kwanza ni taklif. Kwa hiyo ni jambo la taklif. Mtume ametubebesha jambo, tumekalifishwa. Al-imaratu taklif la tashrif, sio tashrifu. Ukiambiwa na kutuma, nimekupa wewe kazi hii kaifanye, tayari umekalifishwa, ni mzigo umetwishwa. Sasa na Mtume anasema balighu, lakini aliposema balighu anni, nifikishieni, fikisheni kwa niaba yangu mimi, fanyeni kazi yangu mimi. Hii ni tashrif. Sasa taklif ikaja na tashrif. Popote utakaposema jambo, tambua kwamba niyabatan anin nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo una sharafu wewe ya kumwakilisha, wewe ni representative wake Rasulullah. Ndio maana anasema alulamau warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama inma warathu alilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Nyinyi ndio wawakilishi wa Mtume. Kwa hiyo ukichukua aya, ukichukua mafunzo, ukiyafanyia kazi, umeingia katika taklif na tashrif. Umekalifishwa, lakini pia umepata utukufu fulani na ubora fulani na sharafu fulani, kwa sababu aliyekutuma na unayemrepresent kwa ajili yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu hadithi hiyo hiyo ikasema mwisho wake kuna takhfif. Kwa hiyo kuna taklifun wa tashrifun wa takhfif. Takhfifu gani? Mtume katukhafifishia, sema walau aya, kile ulichokijua, japo aya moja uliyoijua mfundishe na mwingine, kama vile alipokuwa akisema liyuballigha anni ashahidu minkumul ghaiba farubba muballighin au min sami. Alikuwa akisema maneno haya wakati wa hija yake ya mwisho, yule aliye hapa awafikishie wale ambao hawapo, na huenda yule mwenye kufikishiwa yule akawa na tawahia zaidi, akawa ni mwanachuoni zaidi kwa maneno yale, akayafanyia kazi zaidi kuliko yule aliyemfikishia. Kwa hiyo katutuma Bwana Mtume tupeleke, tuwaeleze watu, tuwapeleke. Lakini hayo yote mwanzo ametuambia tusome, na hizi njia za kusoma hazikupambwa na asmini na urud, ni ngumu. Kila mmoja katika watu watakaokupa kisa cha yeye kufikia katika elimu utakuta kafanya kazi kubwa sana. Ukisoma imamu wanne ambao kila siku tunawasikia, tunawaombea dua, zile rihlati zao za elimu utashika kichwa. Ahmad ibn Hanbal alikuwa ameenda Yemen, siku nyingine anatafuta hadithi moja tu, kuna fulani ana hadithi ya Mtume inasema kadha kadha, anakwenda tena. Safari zao hakukuwa na ndege wala gari wala train, wakienda ima kwa miguu au wakipanda vipando vingine, lakini walikuwa wakienda kwa sababu Mtume anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mashaallah, wamehifadhi, wanaijua hii hadithi. Hii ndio raha ya kuwa na watoto ambao wanasoma. Mwenye kuifuata njia hiyo, njia anakwenda kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu anamsahilishia njia ya peponi. Kwa hiyo kusoma ndiyo njia ya kwenda peponi, watoto wangu, na huu ndo wakati wenu. Innal ghusuna idha qawamtaha i'tadalat wala yalinu min ba'diha alkhashabu. Haya ni kama matawi, zile branch unazifanya unavyotaka, unazinyosha. Ni hawa watoto, samaki mkunje angali mbichi. Ndio watoto wakiwa wadogo hawa, zile fikra zinaingia, kwa sababu azujajatu ma lam yamla'aha shay'un mala'aha alhawa, glasi kama haikujazwa kitu ndani yake itajaa upepo. Kwa hivi fikra hizi na hivi vichwa lazima tuvijaze tauhid, tuvijaze elimu, tuvijaze Quran, tuvijaze hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Na tulipoambiwa kusoma hakukubaguliwa elimu. Nimesema zile za aulawiyat, lakini Allah alivyoleta aya za mwanzo sote tunazihifadhi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramu alladhi 'allama bil qalami 'allama al insana. Hizi aya tano hizi, ayatul ula allati nazalat ala rasulillah, ndo za kwanza. Kwa nini isiwe haji ya Muhammad? Kwa nini isiwe swali, sum, zaki? Kwa nini isiwe hizi aya nyingine kwamba toa zaka, nenda kasali, nenda hija, funga, iqra? Ilikuwa ni ishara kwamba hadhihi al-umma yajibu an takuna ummatun qaria, lazima umma uwe umma wenye kusoma. Lakini wapi? Shauki anashangaa alivyompa ile barua rafiki yake Khidewi alipokuwa anakwenda zake hija, akamwambia idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa qabbalta mathwa al'azumi al'atirati wa fadat min al'aini ad-dumu'. Yote haya alikuwa anamueleza, ukitoka Makka nenda zako kazuru kaburi ya Bwana Mtume Muhammad. Idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa qabbalta mathwa al'azumi al'atirat wa fadat min al'aini ad-dumu' mahabatan li Ahmad baina as-sitri wal hujurat. Machozi yatakutoka ukifika katika masjidi Rasulillah, shauqan wa hubban li Rasulillah. Hapa niko msikiti wa Mtume aliyoujenga mwenyewe, niko katika nchi aliyokuwa Mtume amezikwa. Wale wengine walikuwa wakienda peku, miguu peku, wakiulizwa kwa nini, anasema huenda mguu wangu ukakanyaga pahala alipokanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine walijiharamishia mpaka kupanda. Imam Malik ibn Anas aliharamisha juu ya nafsi yake, kana la yarkabu dabatan fi madinati rasuli, alikuwa hapande mnyama katika mji wa Mtume, hishma na sharafu. Kwa nini nipande mnyama katika mji wa Bwana Mtume Muhammad? Huyu ni Malik ibn Anas, imamu dar al-Hijra. Wadaa arijun tahta kulli hasatin faqul li rasulillahi ya khaira mursalin abuthu kama tadri min alhasarati shu'ubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subat liaymanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumat. Alimaliza maneno yake, ukisimama kwa Mtume mwambie Rasulullah, umma wako, watu wako, shuubuka fi sharqi albilad, mashariki wa gharbiha, na magharibi yake, ka ashabi kahfin fi amiqi subat, wamelala kama vile ashabu kahfi, usingizi mzito. Kwa nini? Liaimanihim nuran, katika mikono yao ya kulia kuna nuru mbili wamekamata, tochi mbili wanazo, dhikrun wa sunnatun, wanayo Qur'ani, wanazo sunna za Bwana Mtume. Fama baluhum fi haliki dhulumat, mwenye tochi mbili kama hizi vipi ataishi katika kiza? Hatusomi, hatupendi hata hiyo elimu, maana tumeambiwa kun aliman in lam tastati, mutaalliman in lam tastati, muhibban in lam tastati, la tubghidhu alulama. Kuwa mwanachuoni kama huwezi, kuwa mwanafunzi kama huwezi, kuwa msikilizaji kama huwezi, basi kuwa mpenzi.
Si mwanachuoni, si mwalimu mwenye kutafuta elimu, sio mpenzi, sio msikilizaji, na unawachukia. Ukiwaona angalie makanzu tu, mmefanya nini na makanzu yenu? Yaani unawachukia pia. Lakini anasema kitu kilichokuwa kibaya zaidi ni mtu kutojitambua yeye anatoka wapi na anakwenda wapi na sasa hivi yuko wapi. Elimu ndio itakufahamisha haya yote. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wenye kumcha Mwenyezi Mungu wale wenye kujua. Kwa hiyo hakuna kutofautisha katika elimu kama ilivyokuja katika aya hizi za kwanza. Iqra, soma, alimradi we bismi rabbika alladhi khalaq. Sasa mwalimu atakupa aulawiyat, kipi kije mwanzo, lakini elimu ni elimu, na yote hii tunatakiwa Waislamu sisi ndio wenyewe. Kwa hiyo alilmu au alhikmatu dalatul mu'min ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha. Sisi elimu ndio kitu chetu, kama kimetupotea tunakitafuta, na pahala popote ukikuta pahala elimu, wewe ndio mwenyewe chukua, lakini khudh ma safa wa da ma kadar, chukua kilichokuwa safi, achana na kile kilichokuwa kimeharibika. Elimu ni ya kwetu, ni bidhaa yetu, na ndiyo maana tumeambiwa aya tano hizi za mwanzo. Lakini kama ukisema hapana, hapa kumezungumzwa khalaqa al-insan, ndio biology yenyewe hiyo, hiyo ndio science yenyewe hiyo, ndio ilmu al-ajinna, matumbo ya kina mama namna ina. Sio kwamba Qur'ani imeashiria tu alafu ikaachwa. Tumeambiwa tusome, tupekue, tujue na tujiulize na tufanye bahthi. Lakini pia ukiangalia kilma au neno la elimu limetajwa mara ngapi katika hizi aya? Aya ni tano. Iqra ni jambo la elimu, soma. Bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq. Iqra tena, soma tena. Kwa hiyo elimu mara ya pili. Wa rabbuka al-akram alladhi allama, allama tena ni jambo la elimu. Mara ya tatu elimu inatajwa. Bilqalam, kalamu pia iingize katika tuzi za kuchukua elimu, kwa sababu alqalamu adatun min adawati hasli alilm, ni moja katika silaha za kuchukua elimu, kalamu. Kwa hiyo mara ya nne hapo bilqalam allama alinsana, tena ikatajwa allama alinsana ma lam ya'lam. Kwa hiyo utakuta elimu imetajwa hapa zaidi ya mara sita katika aya hii hizi tano tu. Taaddud imetajwa kwa kutajwa tena na tena, na ukiona jambo linatajwa mara kwa mara jue kwamba kuna sharafi yake, sharaful maana kwa sharaful mabani, na hivi vilivyokuja vyote vinaonyesha elimu ubora wake. Kwa hiyo watoto wangu, wale wanaokusukuma kila siku na wakawa wakali watu wa nyumbani kwako kuhusu kwenda kusoma, wallahi hao wanakutakia kheri na utakuja kujuta ukiacha jambo la kusoma. Wazee wengi leo wanajuta, imekuwa ile ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib, natamani ujana wangu urudi niueleze na kuupa lawama, vipi umeutengeza uzee wangu. Nyinyi sasa mnatengeza uzee wenu, mkitaka kutengeneza uzee wenu kuwa mzuri kuliko wetu sisi wazee wenu, musome tena, musome kwa bidii. Tunataka daktari alim, qari'ul Quran, hafidhul Quran, hafidhul li hadithi Rasulillah, yaqulu shi'ra al-hakim. Tunataka kutoka kwenu hata uwe advocate, uwe unajua Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume, uwe daktari, uwe nasi katika pahala popote, uwe unajua, uwe dereva wa tuktuk, wa taxi, wa bodaboda, uwe huku unasoma Qur'an. Achaneni na mambo haya ya dunia. Dunia ingekuwa ina kheri ndani yake, ingekuwa mpaka leo mtume wetu yupo anafundisha. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Lakini maadamu mtume ameondoka, hii dunia haina thamani yoyote. Na wengi tuliokuwa hapa katika wazee, twendako ni karibu kuliko tulikotoka. Na hii wazee si watishi, lakini nawaambia ukweli. Kwa sababu Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yatajawazu dhalik, ni wachache wenye kupita na kuchupa zaidi ya miaka 70 na 60. Kwa hiyo wengi wetu hapa tumeshaieneza, kwa hiyo tunakula bonus na tunasubiri safari. Kwa hiyo tunakokwenda ni karibu kuliko tulikotoka.
Lakini tunakokwenda sicho tunachokizungumzia, umeandaa nini? Sababu almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu faya laita shi'ri ba'da albabi maddaru addaru daru na'imin in amilta bima yurdhi alilaha wa in khalafta fannaru huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika aya dari takhtaru. Jichagulie mwenyewe unataka nyumba gani. Kama unataka moto, pepo, mwenyewe unajichagulia. Lakini moto sio huu tunaozungumzia. Mtume anasema inna ahwana ahli nnari adhaban yawma alqiyama la rajulun tudau tahta akhmasi qadamaihi jamratani minan nar fayaghli minhuma dimaghuhu kama yaghli alma ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaba. Mtume anasema adhabu hafifu ile ya chini motoni ni mtu atawekewa chini ya miguu yake peku iliyokuwa haina viatu makaa mawili ya moto, yatatokota mabongo yake kwa makaa mawili yale kama vile maji uji unavyotokota kwenye sufuria. Na huyu atasema hakuna mwenye adhabu kali kuliko yangu, na yeye ndo mwenye adhabu hafifu kuliko wote. Hadithi ni sahihi, kaisimulia moja katika Bukhari na Muslim. Lakini Imam Muslim pia akapokea hadithi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna adna ahli an-nari adhaban yawm al-qiyama la rajulun yantailu na'lataini min nar, mtu atakayevishwa viatu kanda mbili za moto, fayaghli min hataini na'lataini min hararatihima dimaghuhu, litatokoswa bongo lake kwa harara ya viatu hivi, viatu vya moto. Huyu ndo mwenye adhabu hafifu. Je, adhabu kubwa ikoje? Watakapoomba maji watu wa motoni, in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa, wataletewa bakuli la kinywaji moto, rojo la shaba, akipeleka uso wote unamomonyoka, unadondoka, unaingia katika bakuli lile. Bi'sa sharab, Allah anasema kinywaji kibaya mno hicho. Lakini pia wataomba maji, watasema tulikuwa na ndugu zetu, watu wetu, wenzetu kule duniani, nasikia wako peponi. Wanada ashabu nnari ashaba aljannati an afidu alaina min alma au mimma razaqakum Allah qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin, wakasema tupeni nasi japo maji huko mliko, au kile alichokuruzukuni rabbukum, mola wenu, ili na sisi tupate chochote tupumue na ili joto la moto. Wale watasema inna Allaha haramahuma ala alkafirin, hivi vitu haviwezi kufika huko. Wataona wameongea na watu wa motoni, wamewakatalia, watakwenda kuongea na malaika. Waqala alladhina fi nnari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'adhab. Watawaambia malaika hazanatun nar, muombeni Mwenyezi Mungu atupunguzie japo siku moja tu, siku moja tu tupumue, alafu tutaendelea. Ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'adhab. Qalu, wale malaika watawajibu, awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, kwani tabu yote hii mnayoipata hamkuambiwa huko duniani kama yapo haya? Qalu bala, nasema tumeambiwa, wamekuja mitume, lakini tumeona sisi ni uongo na tumewakadhibisha, kama katika sura Tabarak. Bala qalu fad'u, malaika tuambia basi ombeni wenyewe. Wama du'aul kafirina illa fi dalal. Wakiona malaika pia wamewakatalia, wataenda kwa bosi wao, malaika mkubwa wao Malik. Wanadau ya Maliku liyaqdi anna rabbuk, watamwambia Malik, hii kuunguzwa na kuchomwa na kuadhibiwa, mwambie Mola wako atumalize kabisa, tufe. Ulama tafsiri wanasema yaruddu alaihim Maliku baada alfi am, baada alfi sana anawajibu, anawambia innakum makithun, mtaendelea kustruggle katika moto huo. Wakiona kwa Maliki hawakupata chochote, watarudi sasa kwa Allah mwenyewe. Watasemaje? Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimun, ya Rabbi tutoe, tukirudia makosa yetu basi tumedhulumu nafsi zetu. Allah atawajibu ikhsau fiha wala tukallimun, endeleeni kudhalilika huko wala msiseme na mimi. Hiyo ndio nyumba unayochagulia. Basi kama unataka pepo ina vigezo vyake. Si hao wanatuambia vigezo na masharti kuzingatiwa, kuna qualification. Huwezi ukaingiza kadi ya simu ile scratch card bila kufuata vigezo. Huwezi ukapata chochote katika matai dunia bila ya kufuata qualification zake, na pepo nayo inataka qualification zake.
Tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala yabas. Jahazi aliendi nchi kavu, lazima ulipeleke baharini. Kwa hiyo tufuate zile instructions zake. Na moja, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao, atufanyie wepesi katika kila jambo letu, atuzidishie elimu. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.